Tuanze na Young Africans ambao wao watacheza mechi yao siku ya Ijumaa. Hawana muda wa kutosha sana kwa sababu baada ya mechi kukamilika Jumanne wakafanya safari na jana wamefika tayari kwa maandalizi. Siku pekee ambayo wanaipata full ni leo peke yake, kesho mchezo. Hii kwa namna yoyote inaweza ikaathiri matokeo ya Young Africans kwa maana ya yale ambayo walikuwa wanatamani kuyapata matokeo mazuri kule ugenini, yanaweza kuathirika na muda ambao wameupata.
Of course inaweza ikawaathiri kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu pia Yanga ukitazama kama timu bado ina changamoto za sio timu ambayo inacheza vizuri kwenye hizi mechi zake mbili za mwisho ambazo wamecheza dhidi ya Simba kwenye ngao na mechi ile ya tamasha dhidi ya Polisi kutoka Kenya, sio Bandari kutoka Kenya.
Bandari.
Ukitazama jinsi ambavyo Yanga imecheza kwenye hizi mechi mbili zilizopita, haijacheza mpira ambao ni ule tuliona msimu uliopita. Haichezi vizuri kama ilivyokuwa tumeizoea hapo mwanzoni. Lakini pia ukitazama hawajapata muda mzuri wa kupumzika tangu wamemaliza mechi ya dabi kwenda kwenye mechi dhidi ya Wiliete Benguela, kitu ambacho kinaweza kuwa ni advantage nzuri sana kwa Wiliete Benguela kwenda kufanya vizuri zaidi, kwenda kufanya vizuri kwenye mchezo dhidi ya Young Africans. Unajua timu ikiwa icheze vizuri automatically kocha lazima anazungumza mambo mengi zaidi. Lakini pia hata viongozi na watu wa karibu na timu nao pia wanazungumza mambo mengi zaidi ambayo yanaweza kwenda kuongeza pressure kwenye timu. Sasa ile pressure ikitengenezwa ndani ya timu, mnaweza mkajikuta kwenye mchezo sasa ambao mnahitaji zaidi matokeo ya matokeo mazuri, mnajikuta mnakuwa kwenye pressure ambayo inawafanya sasa muanze kufikiria mambo mengi, especially kwa wachezaji. Kwamba mtu anaingia anaanza kufikiria nifanye nicheze vipi ili tuweze kumfurahisha mwalimu, lakini pia na wale watu ambao wanatuzunguka, kitu ambacho kinaweza kusababisha mkafanya mistake mbili tatu ambazo zinaweza kuwasaidia wapinzani kupata matokeo ambayo ni mazuri. Ingawa ukija kupima kwenye uzani kwa maana ya ubora wa vikosi, bado Young Africans wana kikosi ambacho ni bora zaidi kuliko Wiliete Benguela, ingawa kwenye kucheza sasa ndo tunaweza tukashuhudia Yanga wakapata ugumu, kwa sababu unaweza ukawa na wachezaji wengi bora, lakini kama hawana muundo mzuri wa kiuchezaji ikakupa shida kupata matokeo. Lakini kuna timu inaweza ikawa haina wachezaji wengi bora kama wachezaji ulionao wewe, lakini wakawa vizuri kwenye ule muundo wa kucheza, wakawa wanacheza vizuri, ikawasaidia kupata matokeo ambayo ni mazuri.